Kwa macho, akigonga meza mimi nagonga, si ndio? Si nilikuwa nafanya namna hiyo? Kwa sababu nilimwambia Ruto, wewe huwezi finya watu wetu, unafinya watu Nyamakima, unafinya watu wakulima. Nikamwambia Kasongo, wewe utakuwa one term. Niliangalia naye macho kwa macho, si ndio? Eh? Na ilibakia kidogo nichape kofi, si ndio? Hata nilifanya makosa ningechapa yeye, ningechapa yeye. Sasa ndio hii wetu ambaye ni watu wa akili wakapewa pesa wanifukuze, wakewekewa naibu wa rais robot. Si, ni robot, si robot? Ni robot, si robot? Sasa hii mtu anaitwa Soprano, anaitwa wewe Soprano. Yes sir. Wewe Soprano, hii watu ya Nyamakima ongeza kodi. Anasema nini? Wewe Soprano, chukua hii pesa kwenda honga watu huko Meru. Wewe Soprano, tafuta hii Wakikuyu, hii ni watu bure, pelekea hao mahindi na maharagwe. Anasema aje? Ni bure, si bure? Sasa mtu kama huyo mko na haja na yeye? Mtu kama huyo mko na haja na yeye? Kwa sababu William Ruto, katiba ya 2010 iliamua president akuwe na deputy. Deputy amechaguliwa na raia, akifanya na makosa anamwangalia kwa macho, anamwambia no. Alipoamua kuua Gen Z, nikaita press conference Mombasa, nikamwambia Kasongo, huwezi ua watoto wetu, I cannot accept. Alipotaka kuongeza container Nyamakima from 2.5 to 3.5, nikafesi yeye kama mwanaume, nikamwambia Kasongo, hutaongeza ushuru Nyamakima nikiwa naibu wa rais. Alipoongeza ushuru ya makorofia, nikamwambia siwezi kubali. Mimi nilikuwa nakaa hii mtu kama mwanaume, alikuwa akiongea akiniona anaangalia chini, ndio akaamua atoe pesa anitoe aweke robot. Ni robot, si robot? Ni robot, ni robot? Anaitwa Mr. Yesa. Wewe Soprano, wewe Soprano, wewe Soprano, chukua ndege hapo, tafuta maharagwe, tafuta mchele, pelekea hii Wakikuyu. Hii Wakikuyu ni bure, wanapenda pesa. Wakiona pesa watatuchagua, sio lazima tuwafanyie kazi. Umesikia Soprano? Wewe Soprano, kwani husikii? Ni bure, si bure? Soprano aende asiende? Wangapi anasema Soprano aende? Harambee! So wewe Ruto, hapana tega sisi kama kuku. Ati unatuambia ati utatupatia deputy president ati ndio uchaguliwe na watu ya mlima Kenya. Wewe ulipatiwa deputy president na watu ya mlima, amechaguliwa na kura, ukamfukuza, ukaweka robot. Sasa wewe ujitayarishe, vile ulifukuza Riggy G, watu ya mlima, watu ya Kanairo wataamuka saa 9 kupeleka wewe nyumbani. Aende asiende? Aende asiende? Na huyu mtu anaita hata sisi wa kabila, ati sisi kwa sababu tumemkataa ni wa kabila. Tukichagua Ruto alikuwa Kamau, alikuwa anaitwa Kamau, alikuwa anaitwa Mutinda, alikuwa anaitwa Nyaga, alikuwa Mkikuyu, alikuwa Mumeru, alikuwa Muembu, alikuwa Munithi, si alikuwa Mkale? Si tulimchagua? Sasa anafikiria ati sisi tuko na contract na yeye. Tukiamua hiyo kura yetu tumnyang'anye, tupatie hii Kalonzo, atadu. Atadu. Sisi tutafanya vile tunataka na kura yetu. Si kura ni yetu. Tukipatia huyu Kalonzo iko makosa? Tukipatia Matiang'i iko makosa? Tukipatia Eugene iko makosa? Na tukiamua Riggy G mtoto ya nyumbani achukue, iko makosa? Wewe William Ruto, ulitubeba ufala kama watu ya nyumbani. Umetutumia vibaya kama tissue paper. Alafu unatutumia Soprano atuletee maharagwe. Na hii maharagwe ya hivi watu wakikula tumbo ni grrrr. Ni bure si bure? Ametubeba ufala, si ndio? Wewe Kasongo, wewe hujui watu ya mlima. Ile maneno hii watu watakuonesha, utawajua vizuri. Kura ikihesabiwa ikifika saa 6 ya usiku ndio utajua hii watu ni akina nani.
Hawa ni watoto ya Mau Mau na hawa ni watu iko na mali yao na ni watu wanapenda heshima. Sisi tunataka mpatiwe nafasi mfanye biashara, si ndio? Harambee! Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Sakaja aende asiende? Asanteni sana watu wetu, nitarudi tena na tena na tena. Tuko hapa na Brenda. Brenda anataka kiti ya women rep hapa Kanairo. Sema jambo.
Oye! Nyamakima oye! Mimi niko hapa Nairobi County, naitwa Brenda Kangai, nataka kiti ya Women Rep na chama cha DCP. Jambo la kwanza, nataka kuambia vijana, msisahau vile Kasongo alituhangaisha 2024, akaua wenzetu na akakataa hata kuwa compensate. Vijana, mtakataa Kasongo? Mnasema Kasongo aende, Kasongo aende.
Asante. Thank you.
Jambo la pili, mimi nataka kusema William Ruto ako na ujambazi, ukora, anatoa KRA to KRS, anatumia mabilioni ya pesa. Nyinyi mtaitikia mabilioni yenu ende bure? Mtaitikia? Kasongo aende.
Thank you, brother.
One time.
Center.
Watu wa Rigathi oye!
Thank you.
Watu wanasema Rigathi oye! Na niwaambie hawa principals wetu ni wajasiri.
Asante, asante brother.
Hawa ndio wanatupeleka Canaan. Ile mnaambiwa sijui mnaenda wapi, hiyo ni kupotea. Mkiona Riggy G, mkiona Kalonzo, mkiona Eugene, mkiona Wamalwa, mjue Kenya inaenda mbele. Vile Riggy G atawaambia ndivyo mtafanya. Akiwaambia mpigie kondoo ndio mtapea. Akiwaambia mtume William Ruto nyumbani, mnamtuma.
Asante.
2027 William Ruto, PO Box Sugoi.
Thank you, thank you, thank you. Tuko na kijana anaitwa Elijah Gige, anataka kuwa MCA hapa CBD.
Harambee! Harambee! Mimi kwa majina naitwa Elijah Ngige, mimi ni trader pale Muthurwa Market na si mimi ni neighbor yenyu. Mimi nasimama na chama ya DCP, naomba unichague kama MC wenyu tafadhali, tuko pamoja. Harambee!
Thank you.
Mapema ndio best.
Thank you. Iko mrembo anaitwa Doris, ako wapi? Anataka kiti cha MCA hapa CBD. Doris.
Harambee! Harambee! Mimi ndio mmesikia, naitwa Doris Karembe ama Martha wa Kanairo, na mimi nawania kiti ya MCA hapa CBD. Kasongo akisema vijana wapigwe risasi ya mguu, MCA hapa anapiga wanabiashara risasi ya mfuko. So ninaomba hiyo kiti mnitume County Assembly niende niwakilishe wanabiashara hapa. Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Tunasema unatuambia tunaenda Singapore. Kasongo tutakupeleka Sugoi mapema ndio karibu kabla tufike Singapore.
Asante. Haya, harambee. Nyamakima oi. Mtakuja kunitembelea Wamunyoro? Mtakuja? Mtakuja Wamunyoro? Mtakuja siku gani? Eh? Nani ataleta nyinyi? Nani ataleta nyinyi? Mwago. Haya we Mwago, panga ulete hii watu wa Munyoro. Mkuja huko mkule mali yangu. Asanteni sana, Mungu awabariki. Thank you very much watu wa Nyamakima, tunawapenda sana, asanteni sana.
Mimi nitakimbiza yeye kama baiskeli ya kuibiwa. Sema one term.
Kasongo one time. One time. Ataenda one time. One time. Every leader must know. One time. Power comes and goes. One time. Adui wa Gen Z. One time. Wewe Kasongo. One time. Sema ukweli. One time. Wewe muuaji. One time. Wewe mwizi. One time. One time. People rising up. One time.